Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani na nje ya nchi, na mkononi mwangu nipo na magazeti kede kede, lakini habari kubwa zaidi ni kutoka katika klabu ya Simba Sports nchini Tanzania. Unaambiwa panga limekwisha anza. Kocha mkuu Pablo Franco tayari amekwisha ondolewa katika klabu hiyo, lakini hataondoka peke yake. Unaambiwa anaondoka na mastaa wengine 10 wanaokipiga katika klabu hiyo. Je, unajua nani mastaa gani anaoondoka nao Pablo Franco? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Je, unajua nani mrithi wa Pablo Franco pale Simba Sports Club? Tafadhali endelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho, na moja kwa moja tuanze kuchambua gazeti moja baada ya jingine, na mkononi mwangu tukianza na gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Rais Samia apokea kombe la dunia Ikulu jijini Dar es Salaam. Pablo kocha wa viungo wa timu wa Simba Sports Club. Ni panga lililopita jana katika klabu ya Simba Sports. Kocha mkuu Pablo Franco ameweza kufungashiwa vilago na kocha wa viungo ameweza kufungashiwa vilago vyake, na hii ni kutokana na mwendelezo mbaya wa matokeo ya klabu hiyo. Lakini habari nyingine inasema kuwa Wydad Casablanca yaishangaza Ahly klabu bingwa Afrika. Ni fainali ya klabu bingwa barani Afrika iliyopigwa juzi na Wydad Casablanca kuibuka mabingwa baada ya kuwachakaza majianti wa Afrika, mabingwa watetezi wa kombe hilo Al Ahly kwenye mabao 2-0. Lakini habari nyingine inasema kuwa paundi milioni 115 kushusha majembe mawili Manchester United. Na gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa Stars kwenda Benin kesho, Simba ya mtimua Pablo Franco. Na habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa ameshika kombe la dunia. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa Samia atia nguvu wenyeji AFCON, kocha Stars aanza na mbinu, Pablo aigomea Simba Sports Club. Na habari na gazeti la Nipashe upande wa michezo habari kubwa inasema kuwa Rais Samia kusaidia AFCON 2027 kupigwa Tanzania, apokea kombe la dunia Ikulu da, ahidi kupigana kupata viwanja vitatu vikubwa ili habari hiyo inaendelea kwenye gazeti la Nipashe upande wa michezo. Robert Lewandowski atibua Bayern Munich. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo pia linasema kuwa Simba yatimua Pablo akataa kupokea barua. Na gazeti la Nipashe linasema kuwa ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa inasema kuwa Simba yamtimua Pablo akataa kupokea barua. Habari inapatikana ukurasa wa 14. Na gazeti la Uhuru upande wa nyuma kabisa linasema kuwa Rais Samia aanika mkakati wa AFCON, Mpole apewa ujanja usajili Simba Yanga. Na habari nyingine inasema kuwa Pablo nje Simba wadau waibuka. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Simba Sports Club yafagia Pablo Msauzi wa mwagwa mastaa kibao kupigwa panga, Kasim Dewji afichua mazito. Na habari picha ikionyesha baadhi ya mastaa wa Simba Sports Club: Meddie Kagere, Pape Ousmane Sakho, Shomari Kapombe, Pascal Serge Wawa, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Bernard Morrison, Larry Bwalya pamoja na Captain John Raphael Bocco, bila kusahau Clatous Chota Chama, Joash Onyango, Enoch Inonga Baka, Jonas Gerald Mkude, Sadio Kanouté. Na habari nyingine inasema kuwa Yanga yategua mtego, unataka kuliona lipo mjini, unajua ni nini? Ni kombe la dunia. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa Wakati Pablo akitimuliwa Simba, Simba yafanya kikao na kocha mpya kwa saa 72. Bosi Simba Pablo hakumtaka Chama. Hii hapa sababu ya Yanga kuachana na Saido Ntibazonkiza, apata dili Uarabuni mwenyewe aibuka na kufunguka mazito. Beden ajiandaa bao la Morrison dhidi ya Simba kwa wiki nzima. Na Pablo kuondoka na nyota 10 Simba Sports Club. Yanga yataja mbinu kunasa mastaa wapya. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hayo ni machache yanayopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa undani wa taarifa hizo, tafadhali tafuta nakala halisi ya magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.